Sintofahamu kuhusu kiti cha ugavana wa kaunti ya Kilifi mwaka 2027 umeanza kushuhudiwa ndani ya serikali jumuishi. Hii ni baada ya serikali jumuishi iliyoanzishwa na Rais William Ruto na hayati Raila Odinga na hata kuonekana kusimamisha mgombea mmoja wakati wa uchaguzi mdogo wa Novemba 27. Huenda hali isiwe hivyo katika uchaguzi mkuu ujao. Aliyekuwa spika wa bunge la kaunti ya Kilifi Jimmy Kahindi, mwenyekiti wa bodi ya halmashauri ya barabara nchini Aisha Jumwa, gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro, wote wakiwa ndani ya serikali jumuishi wanamezea mate wadhifa huo gavana wa Kilifi. Baada ya Aisha Jumwa kutangaza wazi kwamba amekihama chama cha UDA na kujiunga na chama cha PAA akilenga gavana wa kaunti ya Kilifi mwaka 2027, hali imeonekana kuwa tofauti.
Nikaka mtu akizamba chama cha pani cha kingi ya kingini wahiko. Akizamba jumwana imana pa unani kaima na none chama cha pani cha hiko. Kafuna tabu na William Ruto raisi we huanda bakikala mumwenga anaifa William Samoei Ruto. Enda hunda kwenda kuko kwa William Ruto na nyumba yehu. Funda pa safarini.
Area mingi ambazo zilikuwa na shida na maji tumeanza. Kwa hivyo nikisimama hapa sisimami hati niwapendeze, wenye macho yale yanaendelea mashinani wanaona nje yetu si jeri. Kwa hiyo mkiamba baha beka mimi ngaronda baba hani baha ni baha munga. Hebu fodi ya Mung'aro, two time, two time, two time ya Mung'aro.
Katibu mkuu wa chama cha UDA Hassan Omar Sarai ametangaza kwamba UDA itamuunga mkono aliyekuwa spika wa bunge la kaunti ya Kilifi Jimmy Kahindi kugombea wadhifa wa ugavana wa kaunti ya Kilifi mwaka 2027.
Alafu alikuwa speaker wa Kilifi County Assembly na sasa ni chairman wa board. Na vile Aisha amesema ameenda paa, mimi naona huyu anaweza shikilia pale akuwe gavana yetu ya UDA. Haiwezekani UDA basi simamishe mtu mahali. Hata ile mahali iko pango ya nyoka, sisi tutaweka mtu hapo tu UDA tunge hiyo pango.
Sintofahamu hizi za kisiasa huenda zikavunja matumaini ya gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro ambaye amekuwa swahibu wa serikali jumuishi, kwani amekuwa akilenga kudhibiti kiti chake cha ugavana wa kaunti ya Kilifi mwaka 2027. Je, uswahiba huu wa serikali jumuishi katika kaunti ya Kilifi unaelekea wapi? Kwani Rais Ruto aliweka wazi kwamba serikali jumuishi itasimamisha mgombea mmoja pekee katika wadhifa wa kisiasa.
We decided deliberately that we were not going to field candidates against one another, that we were going to have one candidate in every election. We had one broad-based candidate in Unguja, one broad-based candidate in Kasipul, one in Malava, one in Magarini, one in Banisa, one in Baringo, and that is why we won. And that is what we are going to do going forward.
Nikiripotia COCOFM, mimi ni Mwahoka Mtsumi.
COCOFM, ladhayapwani.